Naarifiwa na mwelekezi wangu tunaelekea kaunti ya Mombasa na tunazungumza naye Winnie Matayo. Winnie Matayo, habari za sasa? Naelewa fika wewe ni mmoja wa wale ambao wanapona saratani ya matiti. Labda tupe taarifa kwa ufupi, uligunduliwa lini ukiwa na saratani hiyo na matibabu yanaendelea vipi kufikia sasa? Winnie, wapo unanipata? Hebu tueleze.
Nakupata vizuri.
Naam.
Asante sana.
Karibu sana kwenye TV47.
Nashukuru.
Labda utupatie historia yako fupi, uligunduliwa lini una saratani ya matiti na matibabu yanaendelea vipi?
Niligunduliwa nina saratani ya matiti wa 2022, 2022.
Naam.
Hamasisho ya saratani ya matiti mwezi wa Oktoba huo mwaka, nilikuwa nasikia sema endeni mkapime, endeni mkapime, na nilichukua fursa hiyo na mimi nikaenda hospitalini kupimwa ile screening. So vipimo vilipofanywa, daktari alipata kwamba chuchu yangu inakaa nyekundu, na kutoka hapo akaniambia niende nikafanye further test, hiyo inaitwa ultrasound, wajaribu kuangalia kama kuna anything inside my breast. So nilipoenda, yes.
Na Winnie, nikuulize kwa sababu umesema kwamba ni zile regular screening. Kuna kitu ambacho labda kilikuchochea ukasema nahisi vibaya, wacha nikaende nikaangaliwe, au ulienda tu kwa sababu ulikuwa unasikia kuna hamasisho ya kwenda kukaguliwa?
Kama wiki 2 kabla mimi kufikiria kwenda hospitalini, ilikuwa hiyo Oktoba tu, nilisikia a very sharp pain kwa ribs zangu za ya right.
Ndio.
Hiyo ilikuja mara ya kwanza, na hiyo wiki ya pili ikapotea hivyo, hiyo wiki ya pili ikarudi tena.
Naam.
So mi kitu ilinihit tu because walikuwa wanaongea about breast cancer, something just told me go for screening. Hiyo tu ndio ilinifanya nikaenda, hakuna kitu ingine.
Naam, na matibabu yamekuwa vipi?
Matibabu yamekuwa ngumu. Nilitolewa titi Disemba huo mwaka, stage 2B.
Naam. Ulikuwa stage gani? Stage 2B.
Yes. Ilikuwa imeanza kuenea sasa, lakini inaenea kwa regional, they call it regional area. That's why walisema ni stage 2B. So nilipopigwa picha ndio walipata kwamba kuna uvimbe ndani ya kwapa, ilikuwa ndani karibu na ribs. So hiyo uvimbe ndio walitoa sample through fine needle aspiration, wakaenda kupima ndio ikarudi na chembe chembe za kansa.
Naam.
Ya tukienda hivyo hivyo, daktari tukafanya a lot of tests zenye ziliincur a lot of cost. Ndio nikaanza matibabu, nilikatwa titi. Baada ya hapo nikafanya chemotherapy. Daktari aliniambia the reason why nafanya chemotherapy ni kwa sababu anashuku kunaweza kuwa na some cells zenye zilitoka kwa hiyo lymph node zikaanza kuspread through the body. So akaniambia kuzuia anything ama kuassume kwamba hakuna cell, wacha tufanye chemotherapy tu. So nilifanya chemotherapy 8 cycles na nilipomaliza nikaenda nikafanya radiotherapy. So kwa sasa napata ile injection ya kila mwezi inaitwa Zoladex, alafu na naendelea na tembe za ku regulate the hormones kwa mwili, maanake ile saratani yenye nilikuwa nayo ilisababishwa na hormones, estrogen na progesterone zilikuwa nyingi sana kwa mwili.
Naam. Na labda Winnie, niweze kujua familia yako walio karibu na wewe walichukuliaje hatua hii ama walichukuliaje taarifa kwamba umepatikana na saratani, na wale ambao wako mbali nawe pia walipokeaje taarifa hiyo?
Wale ambao wako karibu na mimi walipigwa na mshtuko, lakini walijaribu kukua strong for me.
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa nawaona na najua kwamba hii jambo imewahit, imewapiga, imekuwa pigo kubwa kwao.
Naam.
Walinisupport, they worked with me. Nikienda matibabu walikuwa wanaenda na mimi, nikihitaji pesa wanajaribu kunikusanyia pesa kwa marafiki na pia familia yangu.
Naam.
Yeah, so wale walikuwa mbali, kuna wenye walinijulia hali na kuna wenye hawakunijulia hali.
Mhm.
Yeah.
Na kwa sababu tunajua sana mara nyingi mtu ukiwa na saratani kuna wale ambao wanaanza kukutenga, swala la unyanyapaa linajitokeza, unapata kwamba unasalia mpweke. Labda hilo swala limewahi fanyika katika maisha yako, haswa wakati huu ambapo unapona saratani?
Yeah, kwa distant relatives wengi wao walikuwa hawataki kuwa associated na mimi, wengine walikuwa hawataki nijulikane, yani wajulikane kwamba mimi ni mwenzao, manake walikuwa wanaona hapana, huyu ni kama alirogwa, huyu ni kama alikosea mtu, ndio maana alipata hiyo ugonjwa.
Naam.
Wengine wanaona kama saratani inaweza kusambazwa, labda ukipatana na mtu maybe mkigusana, kitu kama hiyo.
Mhm.
So unyanyapaa nilipata.
Mhm.
Lakini hivyo hivyo wale walikuwa karibu nili choose kufocus na only the positive. Any negativity niliamua kuiweka mbali, maanake daktari aliniambia avoid stress. Stress ni mojawapo ya contribution ya cancer.
Mhm.
Yeah.
Naam, asante sana. Labda nikupe fursa, ni ujumbe upi ungependa kuwapatia wale ambao hawajaenda kufanyiwa vipimo na wale ambao wanaendelea kupata matibabu ya saratani? Ujumbe wako ni upi haswa?
Ningependa kuambia wale ambao hawajaenda kufanyiwa screening, afadhali uende ufanyiwe screening ijulikane mapema.
Naam.
Kuna chances nyingi sana za treatment kuliko kungoja mpaka saa zile umekuwa mgonjwa zaidi ndio unaenda hospitali. Chances za kutreat zinakuwa so minimal. Unapata kuna option moja ama mbili ya kutibu ile saratani ikigunduliwa late, na saa zingine pia unakuwa hakuna any other option than just to do the palliative care. So it's better una gain courage, it's better uende ipatikane mapema utibiwe kuliko kukaa ungoje ugonjwa usambae. Na kwa ule mtu ambaye anaendelea na matibabu kwa wakati, nataka nikutie moyo, nikwambie kwamba cancer is not a death sentence. Hang on there, fanya vile daktari anakwambia, manake daktari ndiye anajua zaidi. Wewe ukijifanya we ni mjuaji kuliko daktari, hapo mwishowe utakuja kujuta.
Naam.
Msikize daktari, hiyo ndio kitu naweza sema. Kuna wale wanasema wajaribu madawa ya kienyeji nini, siwezi ongelelea hiyo manake mimi sijui, but according to mimi nilimsikiza daktari na nilifanya kila kitu daktari alikuwa ameniambia nifanye.
Mhm. Mhm.
Ukiambiwa matiti yako yakatwe, usiogope, wajua ni maisha yako. Wewe unataka labda ku please maybe boyfriend wako ama bwanako, but at the end wewe ndio utapoteza maisha yako because una spare this breast just to please him. So ukiambiwa kata titi, wewe kata titi, jiangalie wewe mwenyewe, jipende wewe mwenyewe na ujipiganie wewe mwenyewe.
Naam. Naam, shukran sana Winnie Matayo kutoka Mombasa. Na kwanza kabisa acha niseme kwamba wewe ni shujaa. Mwezi huu wa Oktoba tunawasherekea mashujaa. Kujitokeza kwako kuzungumzia swala hili tunakutambua, na wewe ni bingwa katika kuangazia maswala haya kama balozi wa uhamasishaji wa saratani. Asante sana Winnie.